Amejiongeza cha kamati kuu, cha kamati kuu.
Kikao. Sema tena nena kikao. Yeah, kikao.
Bwana, hiki ni kikao cha kamati kuu ya burudani.
Yeah.
Nimependa sana kaka yetu ameamua kujiongeza kabisa kwamba bwana, kumbe hapo tu unaenda na utaratibu.
Yeah. Hey. Ukikuta sehemu kuna utaratibu unaendana nao, yeah.
Na flow, maana nimeingia kibabe sana yani.
Karibu sana brother.
Eh bwana, shukran sana, nimeingia mjini bwana.
Yeah, karibu sana mjini. Hapa ndio mjini.
Maanake kila siku siku zinavyozidi kwenda najiona kama shamba hivi, hata mjini sijafika.
Kuna mtu leo nilikuwa namwambia kwamba tutakuwa na wewe studio.
Yes.
Yeye akasema atakusikiliza kwa sababu anatamani kujua sana kuhusiana na Kwanza Unit.
Okay.
Lakini huyo mtu ni bosi wangu wa vipindi. Lakini nikaanza kumrudisha nyuma sasa. Yeye kwa sababu by then huko kwenye mic ukiwa mtangazaji yeye hakuwepo. Kwa hiyo hajui chochote. Nikamwambia baadaye huyu pia anayekuja amefanya hiki kipindi mwanzoni kabisa. Asa, bwana. Kwa hiyo karibu sana, jisikie uko home.
Eh bwana, shukran sana. Pana feel kama home kabisa.
Huyu anaitwa Daboy na leo atakuwa mzungumzaji sana.
Yeah.
Kwa sababu saa nyingine mimi naona naweza nikana kuuliza kitu ambacho nakijua, lakini pia unaweza saa nyingine usinijibu poa kwa sababu unakuwa una assume kwamba Nakuwa nakijua.
Unakijua. Unakielewa. Aha.
So nikasema leo kwa sababu Daboy yeye ndio kwanza na miaka yake 27.
Aha.
Ni bwana mdogo na nini, tukasema da leo yeye.
Mimi nataka kujua vitu vingi sana na uzuri inapofikaga Alhamis kama hivi leo watu tunapiga story, kwa tunakumbushana moments nyingi nyingi za zamani, ili kusudi kama kuna mtu anasikiliza radio na akumbuka hizo moment inakuwa ni kama zimeclick, au sio?
Right. Ndio maana yake.
Yeah,
Kwa ambao hawajui. Kwa ambao hawajui. Muziki wa Tanzania umeanza miaka 80.
Yeah.
Watu wengi ukiwasikiliza watu wa kawaida sana, watu mtaani wenyewe labda walianza kujua muziki mwaka 2000 mwanzoni.
Yeah.
Lakini kuna wale ambao waliujua kwenye miaka 99 na wazungumzi mwanzoni, wanazungumza katikati na hapo mwishoni.
Yeah.
Watu ukimsikia leo nilikuwa nakutajia nikawa nasema akipita Sogi anamuita mkongwe.
Yeah.
AY mkongwe, Professor J mkongwe, Lady Jaydee mkongwe, Mwana FA mkongwe, Juma Nature mkongwe.
Mkongwe. Yeah. Mkongwe. Wakongwe. Mkongwe.
Lakini nikasema leo anakuja mkongwe kuliko hao ambao tunaita wakongwe.
Ni wakongwe.
So
Shukrani bwana.
hawa ni kati ya watu wa mwanzo kwenye hii game ya muziki ambao siku hizi tunaita Bongo Flava.
Tunaita game.
Game. Tunaita Bongo Flava, lakini zamani walikuwa wanakomaa na hip hop na rap peke yake ndio ilikuwepo.
Yeah.
Ndio tumeanzia huko.
Yep.
Tuendelee Daboy.
Kwanza hiyo tunataka tujue pia kwa nini mliamua kufanya rap, kwa sababu kuna miziki mingi ilikuwepo kipindi hicho, lakini nyinyi mkaamua kustick kwenye rap. Then tuje kufahamu kuhusiana na namna ambavyo mlikutana Kwanza Unit, lakini pia mkatengeneza hiyo crew na mlikuwa wangapi?
Okay, shukran sana. Kwa swala la kwanza, kwanza kwa jina mimi naitwa K SINGO. Kama alivyosema legend hapa Sogi, huko kwenye radio, maana kuna personality ya radio ilikuwa K SINGO zaidi.
Yeah.
Lakini ukija kwenye rap huku ni KBC. Unaona? Kwa hiyo sasa swala la kwamba kwa nini tulichagua rap ni si kipindi hicho tulikuwa sisi ndo vijana. Unaona, kwa hiyo wakati culture ya hip hop inakuja, imekuja kwa njia, kwa hapa ilikuja kwa njia ya break dance mara ya kwanza mimi nilipokutana nayo. Kwa hiyo lakini sasa ukiangalia break dance walikuwa hawachezi wazee. Unajua wazee walikuwa na muziki wao wa dance. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni sasa hivi ni sawa sawa sasa hivi uwaulize singeli, kwa nini mmechagua singeli? Kwa kuna bongo flavor, yani utakuta singeli uwezo kukuta wazee, labda kwenye singeli mzee anaweza labda msaga sumu labda, unajua. Na ambaye sasa hivi naye katulia anafanya mambo yake, lakini vijana kwa hiyo kulikuwa kuna mwamko wa art mpya ya mtaani dunia nzima huko huko. Kwa hiyo sisi ikatukuta na sisi kipindi mapema sana, kwa hiyo na sisi tumevutiwa na hiyo kitu. Unaona, ndio tukaanza, lakini hatukuanza kwa pamoja, kila mmoja alianza kivyake kivyake.
Yeah.
Unaona, kwa zidi miaka inavyozidi kwenda unakuja ni sawa sawa na mpira wa miguu, utaambia bwana da kuna jamaa mmoja bwana anaupiga kweli, mpaka ukimuona ukikutana naye na utamtesti kama wewe winga yeye beki unamtesti anaweza hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo fast forward huko mbele Tukajua kama mimi nikagundua bwana kuna vijana wachache na wenyewe wanapenda ninachofanya. Wengine nakutana nao club, wengine nakutana nao shule. Unaona kwamba bwana kuna jamaa mmoja ana rap, kuna jamaa mwingine kule Shaban Robert ana rap, basi mnamtimbia bana, wewe nimesikia hivi, tusikie verse. Akipiga verse akiwa iko wako unamchana, kwa hiyo anakuwa ameshindwa au unaendelea hivyo hivyo. Unaona, kwa hiyo huko mbele baada ya kugundua kwamba kuna vikundi, sasa ilifika mbele mpaka kukawa kuna vikundi mbalimbali, sasa imeshachangamka. Unaona kuna vikundi kama Sogi alikuwa na kikundi chake, Easy B alikuwa na kikundi chake.
Hapo tunazungumzia miaka ya
80 huko.
Hiyo ni miaka sasa 89 huko.
Way way back.
89 inaingia 90. Kwa hiyo mpaka ilipofika 92 si ndo tukachukua makundi tofauti sasa, yale ambao mengine kwa tulikuwa rivals, kama mimi na Zavara tulikuwa rivals. Mimi
Oh.
Hampatani kabisa.
nilikuwa niko Raiders Posse, yeye alikuwa yuko Villain Gangsters. Tulishakutana kwenye mashindano, sio mashindano, ilikuwa kama mazoezi ya concert fulani hivi. Lakini sisi tukaona kwamba bwana wale jamaa hawawezi, wale jamaa wanajifanyisha tu kama wanaweza lakini hawawezi.
Enzi hizo Zavara ni TMK.
Zavara TMK, hiyo alikuwa iko yeye na Gadi Groove na MC Eddie. Mimi niko huku na marehemu Nigawan, niko na James Wamba, niko na DJ Cox, niko na Wamba DJ Wiz. You know, unaona kwa sasa sisi tulikuwa tuko upande huko na D-Rob ametokea huku kwa upande wa Raiders Posse. Kwa kuna kabato fulani kalitokea mpaka kutaka kupigana ngumi, unaona. Kwa hiyo ikawa kwa kipindi labda kama mwaka mzima au miaka miwili hivi, mimi nikiona unaona kama ukiangalia movies zile za West Coast labda unaona huku kuna Blood, huku kuna Crip, wanakunjiana nini, lakini mambo ya art tu, unaona.
Yeah.
Kwa baadaye mimi nilikwenda, ndo kipindi kile mimi nilikwenda chuo Mbeya kwa mwaka huo mmoja. Wakati nimeondoka nimeenda chuo huku nyuma, zile crews ambazo walikuwa tunakwaruzana au tuna battle, kila mtu anagombania mkate wake, wakaamua, nafikiri ilikuwa ni Niga One na Ramson, kipindi hicho alikuwa Chief Ramson. Shout out to Zavara man. Unajua anatusikiliza sasa hivi. Shout out to Kwanza Unit.
Yeah.
Wenyewe wakakaa kaona bana, sasa kwa sababu tunapambania culture ya hip hop, unajua haina haja kwamba kila kitu kiwe kukwaruzana, tuunganishe wale wote ambao tuwe kitu kimoja, alafu tu push culture zaidi more than just kuaruzana kwamba nani ana rap vizuri zaidi.
Yeah. Tuwe kitu kimoja.
Unaona, kwa sababu kila mmoja alikuwa na style yake. Baadaye ukija kuangalia, si tunasema tulibarikiwa na watu ambao kila mmoja ana sauti yake peke yake.
Ndio hicho ambacho nilikuwa na nani.
Unaona?
Unajua juzi kati nilikuwa nakuambia kuhusiana na marehemu Aidid.
Yeah.
Marehemu Aidid alikuwa yuko Kinondoni, alikuwa ni mkali wa
Yeah.
Yeah, rest the home.
maton twist na nini, lakini alikuwa ni muongo muongo. Sasa Kwanza Unit wao alikuwa na mtu anaitwa Fresh G. Yeye alikuwa ni mbaya wa zile pia.
Tongue
So
Mwanzo sana.
twisting.
yeah, kwa hiyo yani anavyozungumza ukisikiliza ile Kwanza Unit karibu kila mtu alikuwa yani ni tofauti na mwingine.
Ni tofauti. Yeah.
Unajua juzi nilikuwa nasikiliza albamu yetu ya pili.
Yeah.
Nikawa nasikiliza yani bado yani mpaka unakuwa unashindwa sasa. Mimi mwenyewe naisikiliza albamu yangu afu najaribu kuangalia bana, bana huyu hapa jamaa alitukimbiza sana kwenye nyimbo hii. Ukiangalia nyimbo ya pili unasikia da D-Rob alitukimbiza kweli huko.
Yeah.
Ukiingia nyimbo ya tatu bwana ba Ramson huko alikaza. Yani lakini album yako wewe mwenyewe unaisikiliza alafu unakuwa, kwa hiyo tulibarikiwa na hicho na hata cruise nyingine vile vile na mshua walikuwa wako tofauti.
Yeah.
Ni cruise chache sana ambazo ulikuwa ukiwasikiliza unasikia labda huyu ana sound kama huyu. Namkumbuka hizo Sogi unamuona hivi alikuwa mwembamba zaidi. Mimi namkumbuka Sogi alikuwa anakuja kwenye concert amevaa uniform za shule.
Yeah.
Na uniform za shule anakuja anachana na zake. Unajua hakuna mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye mimi nishawahi kumsikia ana sauti kama ya Sogi.
Kama ya Sogi.
Yeah, ina sasa naona sauti inazidi kukua kubwa zaidi. Yeah, kwa hiyo yani sisi tulibarikiwa na ile culture na love for the culture, kitu tunafanya kwa sababu tunakipenda. Si hatukubarikiwa na business kwenye zile generation za kwanza.
Yeah.
Unajua generation hela imeanza kuja hapo kwa kina Professor J labda, yeah, hapo katikati.
Yeah, 2000 hapo.
Yeah.
2000 hapo ndio hela.
Sasa 2000 hapo watu tushatawanyika, kila mtu kaenda kufanya mambo yake.
Mlikuwa wangapi?
Unajua sasa hesabu kama Kwanza Unit bwana, yani hiyo hesabu huwezi ukapewa hesabu kamili kwa sababu sisi tulikuwa kwa crew nzima tukitembea tunatembea kama 30. Unajua kwa sababu sikiza, yani iko hivi. Mimi natokea Oysterbay na Kinondoni, sawa, na D-Rob anatokea huko.
Zavara na Gadi Groove wanatokea TMK. Kwa hiyo mimi nikija Kinondoni nakuja na crew yangu ya Kinondoni. Easy B, shout out to Easy B, shout out to Fresh G, wao wanatokea Sinza. Kwa hiyo the Wailers kule nani wote, shout out kwa Wailers wote, tukija kuona inakuwa crew moja. Haya, kuna Mwananyamala huko, White Thing anatoka Mwananyamala, naye anakuja na crew yake. Kwa hiyo hata tukiingia studio
Ilikuwa ni movement.
Yaani unajua kama ukiwaona wote wanavyotembea, lakini kuna kipindi ilikuwa wale watu ambao tunaochana kwa nafika kama 9 hivi nafikiri ambao kwa tunachana, lakini baadaye active tukawa wale active ambao ndio walikuwa kama 6 au 7. Alafu kitu kingine ambayo inakuwa complex na Kwanza Unit, kuna wale ambao wako juu kabisa, the originals, alafu kuna Kwanza Unit Foundation. Sasa tukichanganya Kwanza Unit Foundation, kwa sababu ni kama family moja, kuna kina Bugs, kina KK, kina yani kina Ndoti, yani wengi unajua.
Na kina Bugs Malone, kina nani hao.
Kwa hiyo sasa inakuwa ni kama ile familia moja likubwa ambalo yani unaomba tu usikutane nao siku.
Hiyo ilikuwa ni kampuni.
Ah, hiyo ni familia bwana, hiyo ni familia, you know.
Noma sana.
Yeah, it was fun.
Ai. Noma sana. Kuna wengine kwa mfano Niga One pamoja na D Rob wako wapi hawa sasa hivi?
Hao ni marehemu. By the way, hao ni marehemu.
Marehemu by the way, yeah. Kuna wengine pia wako wapi ambao sasa hivi tunavyozungumza, uzuri tuko na wewe?
Yeah. Fresh G yupo. Yeah, Fresh G yupo. Shout out to Fresh G kama anatusikiliza. Bugs yupo, lakini Bugs yuko Marekani. Anakuwa between Ohio na Los Angeles huko. White Thing sasa hivi ni daktari. Unaona daktari yuko Wales hapo Uingereza. Kuna mwingine anaitwa Samia X na yeye anakuwa yuko Uingereza na lakini sasa anakuwa yuko Tanzania. Shout out Samia X. Chief Ramson ambaye sasa hivi ni Zavara yupo hapa. Na mara nyingi anakuwa Zanzibar sana. Mahomi Easy B yupo, tuko naye Mbezi kule. Who else? Who else? Who else? Who else? Yeah. Unajua KK yupo, yuko Ilala, Illtown King. Unaona. Sasa sehemu nyingine ambayo ni stronghold ya Kwanza Unit ni Ilala. Sasa tukija watu wa Ilala, maana Nigawana alikuwa na Ilala na Oyster Bay vile. Kwa hiyo akija Nigawana anakuja na Ilala nzima inakuja. So you know, kuna kipindi hata OJ Othman Jaidi ni Kwanza Unit.
Othman Jaidi.
Yaani ni wengi, ni wengi.
Bwana hapa Tajiliundi anatusikiliza by the way.
Shout out Taji Master T.
Yeah, anasema Fresh XC ndiye alikuwa super tongue twister. Sina hakika na Fresh G. Anatamani uzungumze hilo. Alafu anauliza Nigga One wa Ilala alijiunga na Kwanza Unit. Of course, Nigga One alikuwa anaitwa Kwanza Unit kabisa.
Ndio
Yeah.
Yaani ndio mwanzilishi wa Kwanza.
mwanzilishi wa Kwanza, yeah.
Pamoja na D-Rob, kwa hiyo ni RIP shatangulia.
Yeah. Yani ni kwa hiyo nani ya Fresh XC, shout out Fresh XC aka Edom Tui. Sasa huyo Fresh XC yeye ndo alinipa mimi jina la KBC.
Oh.
Yeah, kwa sababu ulikuwa tunakaa mitaa ya Oyster Bay wote kule, lakini sasa mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye nilikuwa na wakati mimi na aspire kuwa yani kuwa MC, yani mtu ambaye nilikuwa najua huyu anaweza na yani namuogopa, unajua akiwepo sehemu mimi siwezi nikasogelea yani hapo karibu, unajua alikuwa huyu, alikuwa kama kaka yetu, kwa sababu mimi mdogo wake ndo alikuwa rafiki yangu. Rest in peace Franco Mtui, yeye alikuwa DJ, unaona. Sasa au kina Mtui kama familia nzima walikuwa ni wa DJ na lakini yule alikuwa rapper danger sana yani.
Yeah.
Sasa kuna picnic moja ilitokeaga hizo shule za nini zinapiga picnic sana hizi.
Yeah.
Sasa kule ndo siku nilishika mic akajua kwamba mimi nachana, unaona, akawa impressed. Kwa hiyo nikaenda home kwao nini, tuka exchange ideas. Akasema bwana, wewe unaitwa nani? Yani jina la stage. Nikamwambia bwana da, mimi bwana najiita Double K, unajua.
Mm.
Sema za Double K wako wengi na nini na nini, ndo somehow akaja na KBC, na KBC ni abbreviation ya jina langu.
Mm.
Mimi jina langu naitwa Kibacha.
Yeah.
Kwa hiyo K na B na C.
Yeah. Mm.
Unaona. Kwa hiyo lakini kuhusu hiyo tongue twister ambao wanasema Master T,
Master T. Yeah.
niseme tongue twister ambayo alikuwa anafanya Fresh XC ni tofauti kabisa na ya tongue twister ambayo alikuwa anafanya Fresh G, lakini Unajua ukisikia Professor J anasema piga makofi, piga makofi,
Na Fresh G.
Yeah.
piga makofi tafadhali.
Tafadhali.
Ni Fresh XC.
Ile ni line ya Fresh XC. Kwa hiyo ni kama Professor J anampa heshima yake kwamba huyu mtu hamjamsikia au hajawahi kurekodi, lakini yani mimi yule ndo triple double triple OG. Unajua Tanzania mtu wa kwanza mimi kumsikia na rap ni yule. So shout out to him, alikuwa na sauti kali sana.
Mpwa.
Mimi nimeshukuru kwanza, nimeshukuru hapo pia anavyosema kwamba Tanzania mtu wa kwanza kumsikia na rap ni Fresh XC.
Yeah.
Huko mtaani bana, watu wengi sana walikuwa wanajichanganya kwenye Kwanza Unit na Saleh Jabir kuwa ni nani kati yao alikuwa wa kwanza. Unajua, sikumbuki mwaka, lakini 90s hapo
Yeah.
dadangu aliniletea album ya nani? Ya Saleh Jabir.
Saleh Jabri. Yeah.
Na kwa sababu kipindi hicho kukuwa na maredio, kukuwa na nini, ina maana mimi baadaye sasa baada ya kuanza kwenda sekondari ndio nikuja nikajua kwamba okay, sio huyu tu mwana, kuna wana
Yeah. Yeah.
Hao wengine.
wengine hawa walisha kuwepo.
Yeah.
Na kingine ambacho ni kizuri Da Boy, si na kujenga mdogo wangu.
Niko hapo, niko hapo.
Huko hapo unachukua madini haya. Mimi ninavyoenda kusoma shule Mbeya, naambiwa kabisa bwana kuna chuo kinaitwa MTC hapa. Alafu kuna mtu noma anasoma hapo anaitwa Kibacha, anachana kinoma.
Hivi nani alikuwa anakuambia hizo habari?
Mimi si ndio nimefika Mbeya, ndio nimekuwa kinara wa ile game wa game pale. Kwa hiyo naambiwa kabisa. Na nakumbuka nikaanza kumfuata jamaa wangu mmoja amefariki siku hizi. Alikuwa anaitwa Gabriel Gabi. Alikuwa na Kasinza, alikuwa tall hivi.
Okay.
Gabi nilipata pata washikaji wengi sana MTC. Kwa hiyo hata baada ya wewe kuondoka wananiambia bwana jamaa alikuwa yuko room ile pale ile.
Room ile pale. Jiheko.
Kwa hiyo ile ilizidi kuweka heshima yangu kwa mabwana Kwanza Unit. Tena tuendelee.
Yeah. Yeah, kwenye umezungumzia kitu cha muhimu sana kuhusiana na huo utata kwamba nani alikuwa kwanza kurekodi kati yenu nyinyi na Saleh Jabir.
Okay, kwanza shout out to Saleh Jabir popote ambako yupo. Hiyo story unajua miaka ili swali sehemu nyingi nikienda kuna debate kuhusu hilo kwa sababu kulikuwa kuna scholars ambao baada sasa ya Bongo Flava kuwa kubwa, hip hop ya Tanzania kujulikana, wametokea scholars wengi ambao wanatoka nje huko. Utakuta mtu anafanya masters yake sijui PhD, anaamua bana mimi nitafanya dissertation kuhusu mziki wa kizazi kipya wa Tanzania. Sasa sinabidi afanye research kwamba bana okay, katika nyimbo ambazo zimeanza kurekodiwa kina nani alikuwa wa kwanza na nini na nini. Sasa kitu ambacho Saleh Jabir alichofanya, kwanza Saleh Jabir kwa sisi watu wa zamani ambao tulikuwa tunaruka sana madisco na nini, Boni anaweza kawa shahidi. Saleh Jabir alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda, ni kama na crew yake ya kudensi. Unaona, alikuwa na crew yake wa kudance dance. Sasa huko nyuma kulikuwa kuna mchezo watu kila nyimbo ikitoka tunaitengenezea version yake ya Kiswahili. Unajua kama ukisikia mtu anasema Michael Jackson njoo sitaki, unajua ile nyimbo.
Yeah.
Hii nyimbo haimbi hivyo, lakini sasa sisi kwa sababu hatujui maneno yao tunaitungia Kiswahili chetu,
Tuna vibe nayo tu.
Yeah.
Unaona sasa Saleh Jabir alichofanya, yeye zile nyimbo zake ambazo wanazipenda ambazo zilikuwa za rap, nafikiri kwa kuna Vanilla Ice, alafu kuna nyingine Ice Baby, na nyingine ilikuwa ya Heavy D ile Now That We Found.
Ice Ice Baby ile.
Kwa hiyo akaitungia kiparodi cha hivyo yale maneno ya Kiswahili Swahili. Sasa alichofanya sema yeye alirekodi, unajua kuna ile kurekodi kwa tape ile.
Yeah.
Unaweka tape huku, huku inapiga na beat huku unajirekodi.
Alafu na biti huko unajirekodi ile.
Alifanya hiyo yeye.
Yaani iko hivi Da Boy.
Unaona? Yeah.
So una kaseti mbili.
Yenye deki mbili.
Deki mbili. Huko unaweka yenye biti, huku unaweka empty.
IMTech.
MT hapo una rap katikati.
Alafu na rap katikati. Kwa hiyo hapo unakuwa umeshajimix kabisa yani hapo. Alafu baada hapo ikawa
Unakuwa
Inaondoka hiyo.
sasa ile tape ilikuwa inasambaa mjini, unaona? Lakini sasa ile uwezo ukasema ni official recording. Unajua? Hiyo ilikuwa kabla hata ya studios na nini, mtu amejirekodi hivyo. Kwa sasa kama tukisema zile tape za kujirekodi hivyo, kila mtu angeleta za kwake ambazo mtu kwa unajaribu unajirekodi.
Yeah. Sema hiyo nayo ilikuwa ujanja huo.
Kila mtu alikuwa unajua. Kwa hiyo sasa yani ikija debate kwamba nani amerekodi wa kwanza, wanaiweka ile tape. Mimi nasema hapana, mnakosea kwa sababu si unajua labda studio ya kwanza kuanza kurekodi rap itakuwa ni between, mimi nasema ni Ebony Love, Mawingu. Mawingu ndo walianza na Kwanza Unit na Oya Msela. Unaona, alafu next up walikuwa Don Bosco, between Don Bosco na kina Enrico kule na Soundcraft.
Don Bosco. Na Soundcrafters.
Hizo nyumba tatu, unaona.
Don Bosco.
Kwa hiyo yeah, lakini unajua watu wengi nikiwaelezea huwa sipendi hilo swala, lakini nalipenda kwa sababu nikiwaelezea mara nyingi mwanzo sikia bana, nyinyi mnapenda mnajiita kwanza, mnategemea kila kitu nyewe wa kwanza. Nikamwambia hapana, mimi nasimamia culture. Unajua kama hivi nimekuambia Fresh XC ndio mtu wa kwanza ambaye mimi nimemuona na rap, ambaye nimejifunza sana kwake. Unajua, lakini sina kitu kwa sababu ni culture, sina kitu cha kusema mimi nataka nionekane hivyo, unajua and kwa hiyo kwenye mashindano ya Yo Rap Bonanza akawa anafanya hizo nyimbo zake, lakini sasa kipindi kile sisi tulikuwa hardcore sana, unajua. Sisi tulikuwa tufanye nyimbo za kucheza cheza hizi, ilikuwa sisi really really hardcore. Kwa hiyo yeye na crew yake nakumbuka wakapewa ushindi wa hiyo Yo Rap Bonanza sababu walikuwa wana rap hizo nyimbo za kubadilisha Kiswahili, alafu walikuwa wanacheza. Kwa hiyo walikuwa very, ukiangalia kwa mashabiki wako entertain, unajua. Mashabiki wa kawaida waliotakiwa entertain. Sisi tulikuwa tumesimama tunachana tu.
Mashabiki walikuwa wanapenda sana kuwa entertained mapema.
Lakini sasa mashabiki hata kipindi kile walikuwa wachache sana wanajua rap. Kwa sisi tulikuwa tuna introduce, unajua, lakini hilo swali limetoka kwa mtu mtaalamu ambaye anajua na yeye tumekuwa naye Tajiri Lundi.
Yeah.
Kwa hiyo it's a great question kwa sababu inaleta debate nzuri.
Yeah.
Jamaa ukayasikia kwingineko As long as yanahusu huu muziki utasikia pa kwanza kwingineko.
Popote. Yeah.
Watu sasa hivi na uhakika kabisa wana kipeni na karatasi, wana note
Wana note. Yeah.
Take your notes, man.
kwamba hapa Fresh XC alifanya hiki akafanya hiki, Marehemu Nigawana alifanya hiki, Diro alifanya hiki.
Yeah.
By the way,
Yeah. Yeah.
Na Fresh XC yupo by the way. Yeah, yupo.
yeah, Fresh XC yupo.
Yeah.
Katika vitu ambavyo navikumbuka vizuri sana kwa Kwanza Unit, wote kwangu mimi ni brothers, lakini Marehemu D-Rob nilikuwa naelewana naye sana. Yani ilitokea si ilikuwaje yani.
Zomba.
Eh.
Yani ni mwamba ambaye alikuwa hajawahi kuniona sehemu akapita, yani lazima yani nipige pige naye story kwanza,
Yeah.
Yeah.
mambo mengine yaendelee.
Iendelee.
Lakini ulikuwa unakichafua sana unajua eh?
Yeah, of course.
Kwa sababu sisi ndio pamoja wao sema tulikuwa mabrother, lakini tunajua bana akipanda GWM najua vibe litaruka.
Yeah, akipanda huyu litaruka.
Unajua sasa, unajua bana akipanda Soggy Doggy yani kuna speed fulani atakimbia huyo.
Eh.
Kwa yani tunajua yani.
Yeah.
Yani ilikuwa ni poa sana.
Sasa okay, by that time ilikuwa ni issue za media ilikuwa ni mtiti kidogo.
Kwa hamna media kipindi kile bana.
Yani ilikuwa ni
Kulikuwa hakuna.
Yani yeah.
mtiti. Mlikuwa mnapataje hizo taarifa za kwamba kuna mashindano sehemu fulani inabidi muibuke na mnaenda na washikaji?
Kwa sababu maorganizer kipindi kile ilikuwa mimi nasema ndio ilikuwa generation ya mapromoter. Unaona kwa kuna mapromoter wa show, unajua mtu ana. Kwa hiyo sasa wale na wenyewe wanajua kwamba bana okay, nataka kufanya show ambayo nataka vijana waje. Anajua bana wewe waite Kwanza Unit, waite GWM, unaona, waite sijui kina nani kina nani, waite Unique Sisters, ndio kwa kina dada wanaitwa Unique Sisters.
Yeah.
Unaona ndio walikuwa group ya R&B ya kwanza Bongo hapa. Kwa kuna kina Mr Paul, unajua watawaita kina, ukishaita yani kuna watu fulani ukiwaita unajua hapo show lishabamba tena hapo, unajua vijana lazima watakuja. Unaona? Basi ndio hivyo, lakini yani ilikuwa sio mambo ya kumpaka usikie kwenye media bana matangazo na nini na nini, hapana. Yani labda
Mara kesho tuko sehemu fulani tunakiwacha.
mna ilikuwa bado haja.
Labda mwende RTD.
Hela zilikuwa zijafikia huko yani. Hata RTD walikuwa sio watu wa hip hop, walikuwa yani wana za muziki wa dance sana.
Okay, ikawaje sasa then baada ya hapo, baada ya kukichafua sana mkakaa tena kimya, what happened?
Hatujakaa kimya. Unajua kitu kingine tofauti ya unazungumzia Kwanza Unit, sio?
Yeah.
Tofauti ya Kwanza Unit na group nyingi kwamba sisi tumekaa kifamilia zaidi. Unaona, tumekaa kifamilia zaidi. Kwa hiyo sasa ukiniambia sisi tumekaa kimya lakini KK ana project zinafanya, Zaidi ana project zinafanya, wakati Zaidi ni mpwa
Sudi Mnette.
wa Sudi Mnette ni mpwa wa Ramson, yani kama ni mtoto wetu. Inakuwa tumekaa kimya wapi sasa? Yani huyo Zaidi tu vurugu zake zenyewe yule ni kwanza. Haya, hata One Incredible unajua kaka yake ambaye amemfundisha rap, marehemu Siwasiwa, alikuwa ni crew member wa Kwanza Unit, yani homies wa Kwanza Unit wa Sinza kule.
Kwanza Unity.
Kwa hiyo unaona hizo branches. Kwa hiyo mimi nasema hatujana, lakini kwa sisi wazee unajua na majukumu na yenye unakuwa una majukumu. Unajua kipindi kile sisi tulikuwa vijana, yani ukisema vijana ndo labda tumemaliza Tumemaliza form 6 labda hivi au tumemaliza form 4, wengine wanaenda chuo, wengine wanaenda wapi. Kulikuwa kuna hiyo. Sasa kuna mtawanyiko. Imefika hapo mpaka 90 na 98 99, hapo watu wakasambaratika. Unaona, kwa hiyo ukakuta ile ndio ile phase ya wale wa nyuma iliishia hapo. Unaona, ndio kidogo wale wadogo zetu kina Professor J waka. Alafu ni ushukuru kwa kweli kuwa na watu kama kina Professor J, kwa sababu Professor J alikuwa tunamuita Nigga J. Unajua. Kwa hiyo yeye alikuwa anatoka HBC, unajua, lakini HBC na wenyewe wale wakubwa walivyokuwa wame slow down, yeye ka take over. Unaona, kwa hiyo kila kitu hauwezi ukawa katika sehemu yote forever, unajua. Kwa zamani Mogella si angecheza mpaka sasa hivi.
Bwana Mr. TZ ama San TZ anasema anko.
Anko Jumbe.
Heshima sana kwako anko, asante kwa sapoti yako katika safari yangu ya muziki. Bless up Temayai Nation.
Yes, I, yes, I.
Amesema hivyo.
Ni kama mizizi inaendelea kuota.
Yeah, by the way kuna Temayai Nation.
Ndio.
Mimi ni mmoja kati ya waumini wa wasanii ambao wanaweza kuchana lugha zaidi ya moja.
Bilingual.
Bilingual. Na huwa siku zote huwa tunawasupport hata hapa. Huwa wanakuja sana. Nini ambacho nakiona kwa Temayai ambacho unahisi kwamba labda kikiongezeka kidogo tu wametoboa? Na je, unaamini kwamba lugha inaweza ikatupeleka kimataifa?
Lugha inaweza kutupeleka kimataifa na vile vile lugha zote mbili. Nieleweke vizuri, lugha zote mbili zinaweza kutupeleka kimataifa kwa sababu sasa hivi dunia unajua imefunguka. Unajua mimi kuna msanii mmoja sasa hivi namsikiliza sana anaitwa Makami. Unajua ni rapper kutoka New York huko, lakini yeye asili yake ni Haiti. Unaona? Kwa sasa ukisikiliza nyimbo yake huko utasikia Kiingereza, alafu kuna kipindi utasikia anaongea Kifaransa kwa sababu anaongea Kifaransa, alafu ataanza kuongea Creole. Creole ni kama lugha ya kinani ya. Kwa hiyo sasa kama yule na mfano wake mkubwa ni Jay-Z. Unaona? Kwa hiyo sasa usema swala la lugha tena hapo tusiambiane kwamba kwa sababu Kiswahili wale kule hawatasikiliza. Unajua kina Burna Boy kina nani tumewaona wanaimba lugha zao wanaenda. Lakini vile vile kuna umuhimu ukiongea lugha ambayo inaeleweka kwa fans wengi duniani, wanakuelewa. Mtu anaweza akapenda energy yako. Kuna dada mmoja mimi alikuwa anapenda sana kuja hapa, anaitwa Sister Akua na Ru. Akawa anapenda sana kichana ile kama nilivyosema sasa nakuja.
Sasa nakuja, nakuja.
Unajua mpaka aliomba nifanye vile kwenye kama skit kwenye album yake. Lakini hajui ninasema nini, lakini ile energy. Unajua sasa unaweza ukaimagine kama ningeweza kusema ile nakuja labda kwa Kiingereza, angeenjoy kwamba angepata ile content ya ndani, unaona. Sasa tunao vijana sasa hivi hapa ambao kama kina Max ni mzuri, anaweza sana. Pablo anaweza sana, Brian Simba, Yeyo the Miracle Child, Fresh like Wakazi.
Fresh like
Unajua sasa Wakazi tena anakaa Unyamwezini, anakaa huku, kwa hiyo anajua kubalance. Unajua kina One The Incredible wote, unajua Nikki Mbishi, shout out to Nikki Mbishi, album yake imetoka juzi, iko bomba sana, unajua.
Yeah, katiba mpya alikuwepo hapa.
Kwa hiyo mimi ninachoona kwa Temayai, unajua kwa Temayai, unajua wanajua sana, unajua wanao kwa as far as skill. Yani mimi siwezi hata nikamwambia tukiwa kwenye group letu, siwezi nikamwambia mtu hapa umefeli ongeza hapa, yani kwa sababu yani kwa ujuzi wana ujuzi mwingi.
Tayari ni ujuzi.
Lakini sasa sometimes na wenyewe wanakuwa wako laid back, yani style yao ya kujipush iko tofauti na style labda ya madogo ambao wanafanya Kiswahili tupu. Unaona, nafikiri kuna kipindi walikuwa kama wanaona labda hawaeleweki, labda watu wanaona watu, lakini ukipata sawa wasanii ambao kama kina Wakazi ambao ni wasanii wakubwa, alafu wanapiga zote mbili, alafu ikafika time hata wasanii ambao A-list wetu ambao tulikuwa nao tukaona na wenyewe wanabadilisha formula, wanaanza kufanya formula ya Temayai sasa, kwamba wanapiga nusu Kiingereza nusu Kiswahili.
Kiswahili, yeah.
Unaona, kwa sasa inakuwa ni kwamba una skills. Kwa sasa sio lugha tena tunaongelea, kwa sababu unaweza ukapata verse ya Kiingereza kwa Joh Makini, unaweza ukapata verse ya Kiswahili kutoka kwa Yeyo the Miracle Child, unajua ambaye amekufanyia labda nyimbo ana nyimbo inaitwa Joto. Nyimbo yote ana rap, anaimba Kiswahili. Lakini akitema yai unaweza ukasema bana huyu jamaa sio mbongo huyu, Mnyamwezi huyu, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo lugha, hilo swala la lugha yani ni kote. Yani mimi naona lugha zote tu push lugha zote mbili. Yeah.
Yeah. So far sasa hivi game unaionaje? Unavyoiona kama hivi movements za vijana. Damu changa.
Mimi unajua swala la game rafiki yangu ukiniuliza mimi utanionea. Unajua kwa sababu mimi old school, lakini nafurahia ya matunda ya kwamba sasa hivi watu wanatengeneza hela. Unajua whether kwa mziki wenyewe au yani watu wamefunguka. Sisi hatukupata bahati hiyo. Unajua kwa sababu Sisi tulikuwa tunajaribu kuwaelewesha watu kwamba jamani, this is art, unajua, lakini sasa hivi washaelewa, unajua, imekuwa wameelewa kutoka duniani huko na hapa hapa, unajua watu washakuwa brand, unajua.
Yeah.
Unapoona Airtel yuko tayari kufanya biashara na weusi, unajua, yani kuna watu wanataka kufanya biashara na hip hop artists, unajua kama watu washaelewa mpaka makampuni yashaelewa. Kwa hiyo the game iko sehemu nzuri, lakini bado kuna nafasi ya kukua zaidi. Unajua, wapeni mirabaha yao kufunguliwa, yani tuwe na structure nzuri kama zilizokuwa huko kwa wenzetu. Hii ni business kubwa sana, kila mtu yani anaweza akaishi vizuri, kuanzia presenter, msanii, promoter, manager, unajua A&R, sijui ma stream, yani ma streaming platform manini, yani kuna ecosystem kubwa sana, unajua, lakini sisi labda sasa hivi tuko only 5% kwa pale ambapo natakiwa tuwepo. Tuko pazuri, lakini bado tuna sehemu kubwa ya kwenda, unajua. Lakini tunashukuru at least sasa hivi hata vyombo vya dola vimeanza kuona umuhimu wetu. Unaona, swala la mirabaha kidogo ni step tunaenda kidogo kidogo, lakini tumefika pazuri, unajua. Kwa hiyo yani yeah.
Uzuri mpo mtajibu na wewe pia.
Ya, ngoja, ngoja, ngoja.
Eh.
Hapo hapo nimependa hiyo mirabaha. Jongwe Bazenga anasema hapa ese heshima sana kwenu kwa kumleta bro K SINGO studio hapo. Nasikiliza show na furahia story za KU.
Shout out.
Sawa. Najua serikali wametangaza kuanzishwa kwa CMOs.
Ndio.
Kwa ufahamu wako, kwa ulionayo uliyoyapitia na nini, haujatamani na wewe kuwa na kitu kama hicho ili mradi uweze kusaidia kwenye ukusanyaji wa mirabaha?
Kitu kama CMO. Unajua nishawahi kuwa kwenye harakati hizo. Unajua, shout out to Dagma, shout out to Toriano. Unajua tushakuwa kwenye harakati hizo, lakini sio mchakato wa kirahisi kirahisi. Unajua sio mchakato wa kirahisi, unahitaji nani muda mwingi wa kudedicate, na vile vile huwezi ukawa ni mtu mmoja tu. Unajua ni kampuni kabisa, kwa sababu inaitwa CMO ni Copyright Management Organization. Unaona nyingi zinakuaga ni NGOs, unajua sio za kiserikali, ambazo nimekutana nazo huko. Mimi nilikuwa member wa ASCAP. Unaona ndio nilivyoanza kujua kuhusu hizo nani. Unatamani, ndio mimi natamani kufanya hivyo na natoa mchango wangu popote pale inapohitajika, whether wa elimu au kuhamasisha watu, unaona yani, lakini nikisema mimi mwenyewe sitaweza kuwa na uwezo mimi mwenyewe, labda tukusanyike watu wengi, kina P-Funk, kina Toriano na nani, kifunguliwe kitu kwa pamoja. Mimi kwa suggestion yangu ningeendelea kuwa shauri wasanii kuwa involved. Kwa hivyo vitu ni vitu vya maana sana, unajua ni kitu ambacho wewe Sogi nyimbo zako za kipindi kile zitakulipa sasa hivi, unaona. Kwa hiyo tusio wagumu, kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunafanya hizo harakati za kupush hizo changes. Moja ya changamoto tulikuwa tunapata, unajua, na Dagma atakuwa na Toriano atakuwa mashahidi wetu, wasanii wenyewe ndio walikuwa wanatuangusha. Walikuwa unajua kuna kipindi wasanii wanaona wamepigwa sana, kwa hiyo kila kitu kinaonekana mchongo, unajua. Huu mchongo, watu wengine walianza kutuambia bana, huu mchongo si kama wa wale kina nani wale, unaona. Kwa hiyo sasa, lakini watu kidogo wamelipwa mirabaha, wanaona kwamba kumbe kweli, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo jumuikeni, yani muwe involved, yani wasanii mshirikiane na hao wadau ambao wanataka kusaidia hiyo movement.
Bwana Mpwa.
Ndio.
Nikasema na wewe unabidi ujibu kuhusiana na nafasi ya Wakongwe kwenye game sasa hivi na ilivyo nduki kiasi hiki. Bado naamini kwamba Wakongwe wana nafasi.
Yaani nafasi kama kutengeneza nyimbo au
Ya kurudi na kuweza kufanya mitikasi yao.
Mimi kwangu mimi wanaiona. Huwa naiona katika engo moja. Mkongwe leo hii akitoa, let's say Sogi natoa ngoma, alafu nataka mashabiki wa sasa wanielewe, pana ugumu. Lakini nikitoa ngoma kwa kutaka kuentertain wale watu wangu wa zamani, pana wepesi sana, kwa sababu mimi nikikutana na watu wa age yangu, watu wanakuambia da bwana, hizi sasa hivi hatuelewi kabisa.
Ndio.
Yaani umetuelewa. Yaani watu wangu mimi, watu wa age yangu ndio kina Sallam SK. Sio, umenielewa?
Mi sikudanganye, juzi tu hapa alikuwa nimekaa na FID Q. Yaani anaambia bana, nyewe wazee vipi bana, hivi sasa hiyo album tunaisubiri lini sasa? Yaani unakutana na watu wengi wao wanataka tu bana, wewe au okay, fanyeni basi hata EP basi, sisi tunataka tusikilize. Unaona, kwa ni wengi watu wanataka hizo.
Yeah.
Lakini hilo jambo uliongea ni ukweli kabisa. Unajua sitegemei mtu kama Tajiri Unji atakuwa na, sio kwa ubaya, atakuwa ana enjoy labda nyimbo za nani, sijui ukimtaja ataonekana kama labda namkandia, lakini Za
Za sasa hivi.
Za sasa hivi.
sasa hivi. Kuna wa sasa hivi ambao huyo hata kusema hata kama huyu artist wetu ambaye mkubwa kabisa sasa hivi
Diamond.
Yeye sio wa sasa hivi na yeye vile vile.
Yeah.
Unajua ukiangalia labda struggle yake alikuwepo hapa miaka labda 10 iliyopita huko. Kwa hiyo lakini kuna ambao wajuzi, unajua internet na yenyewe imesaidia sana. Unajua internet imesaidia sana kwamba mtu anaweza akawa jana tu alikuwa yuko shule, sasa hivi leo amekuwa msanii kwa sababu unaweka tu kwenye internet watu wakichangamka. Sasa mtu kama Tajiri Undi yeye ana vitu vyake ambavyo amevizoea vile. Anataka msikie Professor J, amsikie ni HBC, asikie KWANZA UNITY wanasikika vipi sasa hivi. Yani hivyo. Sasa crowd hiyo ni kubwa kwa sababu si tunawaona tukifanya tamasha kama hili la Bongo Flava Honors, watu ambao wanakuja kule yani wanafurahi kwa sababu wanaona da finally kuna sehemu yetu na sisi
Tuna kitu chetu.
Kiu yetu inakatwa.
Na panajaa panakuwa hapatatoshi. Sasa imagine kama wote wale wanakuwa na album. Juzi tumefanya J Mo karusha watu balaa, utafikiri ndo karudi leo. Unajua, so yeah man, yani kuna crowd yake, lakini tusichanganye fans. Unajua eh.
Sasa hivi kumnani mimi kwa mfano huwa naambia watu mimi mtoto wangu wa kwanza yupo ananiona tangu baba yake naanza kuwa maarufu, yani nakuwa maarufu, amezaliwa mimi baba yake nikiwa maarufu. Kwa hiyo nyumbani kaona kina Professor J wanakuja, kaona kina Jmo wanakuja hivyo, umenielewa sijui. Kwa hiyo yule kaona muziki wa miaka yetu sisi, yeye japokuwa ni mtu wa muziki wa sasa hivi, kwa hata akisikia zile za zamani unamuona na benga, anakumbukia mambo yake ya zamani.
Unamuona na benga.
Anachana kidogo.
Sasa achani na ni binti achani, lakini unaona kabisa na ladha ya kote kote. Lakini kuna kizazi kingine ambacho sisi tunakaa kwenye mabaa, inapigwa ngoma ya zamani, labda mimi msafiri bado niko ya KWANZA UNITY, unaona watu oya! Hadi mayanki wadogo kabisa wana enjoy. Ni sawa sawa ambavyo mimi nikikaa nasikiza ngoma ya Mbaraka Mwinshehe, sikuwahi hata kumuona, sikuwahi hata shida shida mpaka siku ya mwisho.
Shida, oh, shida. Unajua wanasema mziki unajua ni kama soundtrack kwenye movies inakuwa ina soundtrack.
Sijui.
Kwa hiyo sasa unaweza kutata wewe nyimbo ambayo si wewe sio fan wake, labda alikuwa anasikiliza mama yako hivi, unajua wakati wewe unacheza cheza. Ukija kuwa mkubwa ukisikiliza inakukumbusha enzi zile ambazo nilikuwa nachezea magari yangu, kina mama walikuwa ndo wanasikiliza hivi vitu, unajua.
Wanaisikiliza, yeah.
Kwa hiyo inakuwa soundtrack of your life. Kwa hiyo watu wakisikia vile unaweza kukuta mkubwa imemkuta ukubwani, mdogo imemkuta udogoni, and you can never tell, you know.
Unakumbuka kwa namna yoyote ile. Mpo kuna watu wameuliza tuwajibu maswali.
Yako mengi sana lakini nasikitika tuna dakika 3 kumaliza kipindi, yani roho inaniuma sana.
Aya.
Huyu anasema mambo vipi?
Irudiwe, irudiwe.
Huyu anaitwa Nauria yuko pande za Fuoni Zanzibar na tusikiliza, shukran. Lakini Saleh Nyundo ticha Mrangi kutoka Kibamba Chama anasema TBT ya leo ni poa sana, hasa stories za Jitegemee Sekondari. Sogo imenikosha. Sawa, ni aje hapo kiwandani. Anaitwa Omi the Fighter wa Kigamboni Kibada. Anasema yuko amechill, sawa, endelea kuchill.
Chill, chill, chill.
Vipi hapo mjengoni, show iko vizuri sana. Balozi yuko wapi?
Aya.
Dola So yuko zake Marekani bana.
Nyamwezi.
Yuko zake Marekani na huwa tunawasiliana sana. Dola So akirudi ni moja kati ya watu watakao kuja haraka sana hapa, maana anatamani kuzungumza vitu vingi sana.
Noma.
Kaka Sogi, leo nimepata madini mengi adimu kutoka kwa huyo mkongwe wa wakongwe kutoka KWANZA UNITY.
Yeah.
Robi Jiwe huyu kutoka Mbondole njia 4 ameandika hivyo.
Shukran, shukran.
Na kwa upande wa YouTube, huyu King Njaro anasema yuko pande za Kisemvula anatupata kwa makini hapo mjengoni.
Asante.
Shabani Sheka anasema guda. Shakul Panito anasema Mjini FM tuko pamoja from Kenya. Naomba mtuletee matonya tonya mbili.
Shout out to 254.
Yeah.
254.
Fabian Venus pia anasikiliza. Mohamed Ali Abdalla anasema Mjini FM tuko pamoja na wapata vizuri na enjoy Throwback Thursday. Aradi 500 anasema unyama. Na Million bana anasema anashukuru sana kwa support ambayo ameipata.
Huyo Red 500 ndio producer wa ngoma ya Million. Kwa hiyo uliamua leo.
Oh.
Safi bana, tunashukuru.
Sawa, tuna dakika moja. Umemaliza?
Bana, mimi nimemaliza, lakini anaweza katuambia kidogo kuhusiana na mziki wa Hip hop, yeye na imani yake iko vipi? Kwa sababu sisi tunataka target yetu kwenda kimataifa, au sio? Wewe una imani kwamba hip hop itatupeleka kimataifa au tuendelee?
Maana kuna watu wengine wanasema singeli inaweza ikatoboa faster kuliko hip hop au bongo flavor siku hizi ambazo zinafanyika nyingine.
Yeah, tathmini yako, yeah.
Wewe mtazamo wako ukoje?
Mimi nafikiria ni swala la hip hop kutoboa, si tushatoboa. Unajua? Kama unaweza ukaingia YouTube, unajua utakuta kuna freestyle moja ya BET, za BET, cypher ya BET. Utamkuta yuko G-Sun pale wa X-Plastaz, anachana hapa, anakuja anafuata KRS-One. Unaona? Yaani na kwa mafanikio ni mengi, X-Plastaz washazunguka sehemu nyingi. Unajua sisi tushazunguka sehemu nyingi. Kwa hiyo kusema kwamba Tanzanian hip hop kwamba ndio ije itoboe, si tayari tushatoboa. Unajua tayari tushatoboa. Useme labda miziki mingine midogo midogo hii na yenyewe itakuja itoboe kama mziki wa Kitanzania, lakini ukisema swala la hip hop music tayari tushatoboa. Unajua hip hop is universal. Unajua is universal. Sasa hivi mimi nishakutana na Talib Kweli tukaongea live hivi kama mtu na mshikaji wake, na mimi najua washikaji zake na nini. Unajua na juzi kaja hapa ingawa sikuweza kukutana naye. Kwa hiyo na anajua yani kwamba kuna story, kuna connection na nini na nini, kuna ndugu zetu wengine wa hapa hapa kama kina Msia Clark ambaye ni Mtanzania lakini ni Marekani. Kwa hiyo na yeye ni Tanzanian hip hop vile vile. Unaona? Kwa hiyo swala hilo swali linakuwa kimtego kidogo, unajua watu linakuja labda limeulizwa na mtu ambaye hajaelewa hii culture. Unajua, lakini sisi tushatoboa siku nyingi sana mbona.
Way back.
Bwana, si tuseme shukran sana kwa kufika kwako leo hii, tumeenjoy, muda umekuwa ni mfupi.
Bana, shukrani sana. Naomba irudiwe.
Yeah, itabidi tu irudiwe siku nyingine. Tuendelee. By the way, tulikuwa tunataniana mimi na KBC hapa kama wiki mbili zilizopita. Akasema bwana, mimi lini hapo? Nikamwambia ni wewe ni very soon. Wakati nampigia kumwambia sasa ile very soon ndio hii.
Ndio hii hapa.
Akaanza kucheka kwa sababu ni kitu tuliplan. Tunatamani kweli waanzilishi muweze kupata hizi kitu. Unajua sisi vitabu hivi watu hawaandiki. Historia zinakwenda, yani inakuwa kirahisi tu.
Yaani zinapotea tu.
Kweli kweli.
Zinapotea. Yani kuna vijana
Lakini vitabu vinakuja, ni moja katika plans ambao zipo ni vitabu vinakuja, documentaries zinakuja. Lakini anytime yani mkituhitaji bana, si tupo. Unajua yani msisite. Unajua msisite. Na vile mjini sasa hivi unajua mjini yani kuna mkongwe mwenzetu hapa na sisi ndo nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Kuna siku watu walimdisrespect Mpwa bwana kuhusiana na mziki wa rap.
Hawajui.
Mpwa alipanic sana.
Nitaka kupiga mtu studio.
Hawajui. Unajua mtu asiyejua ni sasa na usiku wa giza, watu hawajui. Hata mimi zinanikuta mbona. Unajua kuna mtu juzi ananiambia bana, wewe bana mimi si yeah, lakini ngoja tu.
Moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi leo hii ni kufanya mahojiano na kaka yangu K Singo. Lakini moja pia kati ya vitu ambavyo nimefurahi leo hii ni kuona Professor J akiposti akiwa yuko zake studio, au sio?
By the way, pale ni nyumbani.
Shout out Heavyweight.
Lakini, mazingira yamehamishiwa pale.
Yeah, yani
Sasa hivi si teknolojia nyama sana hiyo.
Bwana wewe. Siku mwema, si ndio?
Bana, kesho ni Friday, au sio? Na tuna mchongo exclusive kabisa.
Tutakuwa na vijana wapi?
Yaani kesho ni siku tofauti sana.
Bana Sogi kama nimepazoea hapa hivi. Kama nimefiti yani.
Oya, DN anakuja hapa na genge lake.